Yaani uko sawa vipi na wakati nakuona hauko sawa?
We ni nani?
Robi anazingua mshikaji huyu.
Nakuuliza unadharau ninachokwambia?
Usipige kelele mzee. Tuondoke tu.
Tumeshazunguka msitu wote, hata njia ya kutokea barabarani hatuioni, na wenzetu hatumuoni hata mmoja.
Mnataka nini vijana?
Nahisi mkojo, tumbo limenibana.
Mimi nakojoa humu ndani mjue.
Acha ujinga mwanangu. Unajua
Haya njoo msitani. Oya, kuna nini?
Ah, ni jiti tu ile bwana.
Sawa.
Oya masema. Oya.
Hata kwenda wapi jamaa anazingua kweli mwanangu.
Oya mimi nakojoa humu ndani mjue. Mimi nataka kojoe babu.
Anataka nini sasa? Nikwambia sije. Ah, watu tugasi sana
Sana.
Fungueni, fungueni babu. Mimi nataka kojoa, usikie nikojoa nini mwanangu? Mimi nataka kojoa nyewe mtaka kufungua vipi sasa?
Oya mwamba, hizo pigozo sisi hatuzitaki mwanangu. Sisi tuko safarini unajua.
brother.
Sasa mimi mkoja ananiuma, nisende kukojoa, nisende kukojoa vipi sasa?
Sawa.
Subirini kwa.
Mimi nilikwambia huyu asije anazingua sana babu.
Romi, tunatakiwa kuwa makini. Tukifanya uzembe atatuchezesha huyu. Usimwache, lakini tuwe makini.
Wa, twende.
Subiri wewe.
Wa, twende.
Oye, oye, simama, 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 simama. Mtu, tunamwona mtu huyo. Amniona mtu kwani mbele hapo?
Wa, wewe mtu yuko wapi mwanangu? Mbona tuzingua wewe?
Mtu mbele, amuoni mtu hapo? Mtu yuko mbele pale, umeona kasimama mtu pale.
Yuko wapi sasa?
Kuna mtu? Mimi sibilanganyi, mtu kasimama mbele hapo. Kavaa nguo nyeusi, mtu kasimama mbele hapo.
Wa, rase, acha ujinga mwanangu. Unajua unatuzingua mwanangu.
Sasa fungua vipi? Njoo fungue, njoo fungue, njoo fungue. Njoo fungue mlango huu.
Ah. Unazingua.
Mimi nimemuona pale. Mimi nataka vipi, naambia mimi mtu nimemuona mbele hapa.
Ah, mshikaji wangu. Huyu mtu yuko wapi?
Kwa sio chochote.
Mimi mwenyewe sioni chochote.
Sikiliza kaka Romi. Mtu nimemuona hapa mbele.
Sawa, wewe umeona lakini mbona sisi tumuone mshikaji wangu?
Nyie mniamini. Sijui hamniamini.
Sasa kwa amenipiga na mtu.
Hiyo mibushwidi na nimekwambia usivute mibushwidi. Sasa mtu yuko wapi? Haya njoo shetani njoo. Mwanangu. Oya. Romi, endesha vizuri mwanangu, utakuja kuanguka.
Oya, sasa mimi na huyu nani mvuta bangi?
Taratibu.
Unaona sasa? Romi! Oya Romi, Romi. Endesha taratibu mwanangu.
Ndio mambo gani hayo? Ah.
Unaona sasa? Utakuja kumizana unajua. Ndio nini sasa? Oya Romi, hebu tulia kwanza. Oya mimi nishakuwa sielewi bana. Hii safari si mnanipeleka mimi? Kama mnanipeleka mimi, mimi nimegaili. Turudini nyumbani.
Babu, hivi wewe umerogwa eh? Yaani tutoke kote tuishie hapa mshikaji wangu. Wewe una mambo gani babu?
Wewe Rasi ndo mtu wa kwanza ambaye ulianza kunionyesha mauzauza, manyagonyago. Sasa hivi mimi nishaingia mfumo, nataka turudi, tena unanigeuzia kibao, au sio?
Oya Romi, msikilize mshikaji. Huyu anaongea nini? Au nyewe kina dada mmalizika kweli tuishie hapa safari?
Mimi sikubali kabisa. Yaani tumetoka mbali kote kwa tunafika hapa, tunakaribia kufika kwa tunapoenda afu ndo turudi. Ah, haiwezekani.
Basi mambo ya ajabu ya mshikaji wangu haya.
Yaani kazingua rasta na wewe unazingua. Maana yake nini sasa mshikaji wangu? Hapa hamna mtu kurudi.
Lakini jamaa, bora mimi niende nyumbani, bora turudini.
Huyu vipi huyu?
Kwa mimi mnanichukuliaje?
Wewe watuelewa au tuelewi, lakini hapa harudi mtu.
Oya wewe Romi. Ngoja kwa subiri, subiri, ngoja. Wenzetu wako wapi?
Nikuulize wewe ambaye nimekuacha nao kule mzee. Ah.
Wewe Okana wewe.
Nyinyi ubishi, nilikwambia huku tusije mshikaji wangu. Hebu angalia sasa kilichotokea. Lile jitu hatari eleweki.
Okana wewe. Sikiza, tuanzie tu hivi.
Wapi?
Twende hivi.
Twende huku baba.
Tuondoke babu. Baba mimi naenda huko. Mimi naenda zangu.
Twende huku. Wewe.
Mimi naondoka bwana.
Mona? Mona? Vipi?
Okana, nimechoka.
Umechoka? Sasa Muna, hapo ukisema ukiendekeze kichomi hapa na haya maeneo, tatizo. Jikaze.
Na kichomi siwezi tena.
Muna, hebu jikaze. Sasa ukisema uwezi, nani anajiweza jamani? Eh? Hebu jikaze, hebu shika. Hebu shika. Hebu twende hivyo, twende hivyo. Sesi. Sesi.
Sesi. Sesi. Sesi. Sesi. Sesi.
Sesi. Sesi.
Sesi.
Sesi. Sesi. Hapana. Hapana, hawezi kufa. Hawezi kufa Sesi.
Vipi, kuna nini?
Okana, nahisi mkojo, tumbo limenibana.
Eh?
Tumbo limenibana.
Ah. Basi sawa. Basi wewe nenda pale kajisaidie. Sisi tuko hapa tunakusubiri.
We, nini nikajisaidie pale? Hapana bana, siwezi kwenda.
Sasa sikiliza Rau, usiogope. Sisi tunakusubiri hapa hapa, hatuondoki. Sisi tunakuona, wewe nenda pale. Sisi tunakusubiri hapa hapa, sawa? Sawa, wewe nenda. Rau!
Rau.
Muna! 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 Mbona mnakimbia? Tulieni.
Babu, tulia vipi babu?
Sikiliza. Mimi nazijua njia zote za msitu huu.
Kwanza wenzetu wako wapi wenzetu?
Tulieni. Nitawaambia walipo.
Oh, Romeo, msikia mshikaji wangu?
Ah, Rasta. Ngoja tumsikilize mwanangu, naweza kaa anajua chochote mshikaji. Huyu bwana.
Hapa kwao, hapa kwao. Kwenu hapa. Hapa tuko msitu unasema ajua njia gani? Romeo, mimi hapa mimi naondoka bana.
Nazijua njia zote za pori hili. Najua kila kitu kuhusiana na msitu huu. Sasa naomba mnisikilize ninachosema.
Romeo anazingua mshikaji huyu.
Nakuuliza, unadharau ninachokwambia?
Ah. Oh. Mama! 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 Oh! Oh!
Muna, jikaze. Usilie sasa. Unasikia? Alafu kama wewe umechoka, tukisema tukae hapa haiwezi kusaidia chochote.
Sasa kama unafikiri tutafanyaje? Yaani tumeshazunguka msitu wote, hata njia ya kutokea barabarani hatuioni, na wenzetu hatumuoni hata mmoja.
Mungu wangu. Sasa utakulia mpaka saa ngapi? Eh? Utalia mpaka saa ngapi Muna? Hata mimi mwenyewe pia naogopa na hofu vile vile. Nisikize basi. Unasikia? Hebu tujikongoje. Tufike mpaka huku mbele tuone, huenda tukapata msaada. Tupo katikati ya pori, hii ni hatari zaidi.
Siwezi tena, naogopa. Yaani hapa siwezi, hata nguvu za kutembea mimi sina tena.
Sasa unafikiria hapa tutafanyaje sasa? Eh? Maana tukisema tukae hapa pia nayo sio solution, sio solution Muna.
Oya Okana.
Ron. Wa vipi?
Aise poa. Aise vipi? Mbona hapa?
Wako wapi wengine?
Mwanangu mimi hata sijui wako wapi. Yaani hata sielewi, naona hata fulani tu mshikaji wangu. Vipi? Sesi yuko wapi?
Sesi.
Okana, mbona uko kimya mwanangu? Sesi yuko wapi?
Ah, pole sana Romi. Sesi amekufa.
Okana. Yaani msitaki kuniambia kitu chochote. Msitaki kuniambia Sesi wangu mimi ndo amefariki. Mbona nyie mkufa? Okana, Sesi yuko wapi? Hebu nieleze vizuri baba.
Ah. Sasa usipanic brother. Kwa nani amelitaka hilo litokee? Sisi wenyewe tia maji tia maji hapa. Hata kutukuta sisi tuko hai basi.
Mungu wangu. Yaani tusipokuwa makini humu tutateketea wote kwenye hili pori. Tunaweza tukamalizika wote humu ndani jamani. Na wamekufa.
Yaani mimi hapa nilipo nimeshapagawa. Sijui tunafanyaje.
Washafa.
Okana, yaani hapa siwezi kwenda popote, nataka maji. Yaani bila maji hapa siwezi kutembea, yaani nimekaukiwa.
Muna. Sasa kama unahitaji maji, eh? Basi wewe tusubiri hapa sisi tukakutafutie maji.
Yaani muondoke wote. Haya, mimi nikija hilo lijitu likija hapa kuniua na mimi.
Sikiliza. Hapa natakiwa ujiamini na usiende sehemu yoyote ile. Sisi tunakutafutia maji, tukirudi tukukute hapa hapa. Yaani jikaze ubaki hapa hapa, usije ukaondoka.
Inabidi tusubiri tu hapo.
Sawa, ila mimi naogopa jamani.
Tutarudi na usije ukaenda sehemu yoyote ile. Zetu mama. Sasa Muna, usije ukaenda mahali popote. Tusubiri hapa hapa, sawa? Sisi tunarudi sasa hivi.
Sawa, ila msichelewe.
Sawa. Rob. Angalia.
Usipige kelele mzee. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Ah, ngoja tuondoke vipi?
Tuondoke kana.
Tumshtue, huenda tukapata msaada pale.
Usipige kelele. Tumshtue vipi? Wewe unamjua? Tuondoke.
Tuondoke vipi mwanangu? Sasa sikiliza, tutakimbia mpaka wapi huku maporini? Tumshtue. Sasa yule si binadamu tu yule.
Pale hapana msaada, tuondoke Okana.
Mnataka nini vijana?
Hai. Sasa mbona katuita vijana? Kwa sababu onekana mtoto kabisa yule.
Hayo ndio nilokuambia, tuondoke.
Eh?
Semeni shida yenu basi.
Ah. Ah. Sisi tumepotea, tulikuwa tunatafuta sehemu ya kupata maji ya kunywa.
Sisi hapo.
Maji eh? Subirini hapo. Nitakusaidieni.
Eh? Ah.
Karibu sana. Karibu sana. Usiniogope.
We ni nani?
Ukinijua utaniogopa. Msiniogope. Mimi ni mtu salama kwenu. Kama ningekuwa ni mtu mbaya kwenu, ningewazuru tangu mwanzo. Nitawasaidia. Si mnataka maji? Tafadhali niaminini. Naombeni mnifuate.
Sasa tunafanyaje? Mkuu, huyu hali ishakuwa mbaya, hawezi tena kutembea. Tunaomba utusaidie. Wa vipi?
Oya mguu mwanangu.
Sasa sikiliza, hebu jikaze tuondoke hapa. Hatuwezi kusubiri Rome, hatuwezi kusubiri. Hebu jikaze tuondoke.
Oya mwanangu siwezi.
Sasa huwezi vipi mwanangu? Oya, hebu jikaze tuondoke basi.
Siwezi.
Oya, Rome. Vipi?
Sikia Okana. Tusiondoke kwenye msitu. Tukae humu humu ndani.
Eti nini? Tukae humu humu. Oya, kwanza mguu wako vipi? Umepona huo?
Mguu nishapona huo.
Umepona?
Ndio.
Sasa mbona maajabu haya? Sasa sikiliza, tusiendelee kubaki hapa. Tutembee tembee, tutajua mbele wa safari huko, sawa?
Okana, sikiliza nikwambie kitu. Hapa cha muhimu tusiondoke humu kwenye msitu. Tukae humu humu kwenye msitu.
Umechanganyikiwa? Sasa tutabakije humu? Oya vipi mwanangu, sikuelewi unajua.
Twende wapi mwanangu?
Oya, sikiliza bana. Hizo pigo mimi sizielewi. Yaani tunashindwa kuelewana kabisa. Yaani tubaki kwenye pori ili tuishi humu kwa.
Hebu tukae humu. Unaogopa nini sasa?
Oya, sikuelewi wewe. Hebu amka bana.
Tukae mwanangu.
Oya, Romi. Wewe unaona kinatokea kwa tukae tena hapa. Wewe Romi.
Vipi? Mbona kodolea macho na kuuliza vipi rafiki yangu?
Mimi niko sawa tu. Vipi wewe uko sawa?
Kazi. Yaani uko sawa vipi na wakati nakuona hauko sawa, umekuja na kodolea macho, umefika hapa umebunga bunga tu. Kama umemwagiwa maji vile.
Sijui hata kinaendelea nini. Lakini wewe uko sawa? Usinicheke. Hebu niambie wewe uko sawa kweli?
Yaani mimi tena ndo niko sawa. So wewe hauko sawa, si ndio?
Swali la maana kabisa.
Leo kumekucha. Hebu nenda kule ukasubiri chakula. Maana huko ni jikoni kwa wanawake, hakukuhusu. Sawa.
Sawa.
Nenda.
Nataka nikusaidie?
Sihitaji msaada. Wewe nenda tu kule.
Haya, poa.
Nenda. Wewe. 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 Mbona sikuelewi?
Vipi? Mimi niko okay. Niko sawa kabisa.
Hebu niambie ndugu yangu, nini tatizo? Kinachokusumbua haswa ni nini? Okay. Chakula tayari.
Chakula?
Nanuza tena chakula, nimekwambia ndio chakula tayari.
Umepika?
Ndugu yangu wewe vipi? Wewe si nimekutoa huko nakwambia njoo ukae huku mimi nipike kule chakula. Au usichokielewe nini?
Sawa.
Angalia simu yako inaita hiyo.
Eh?
Angalia simu yako inaita.
Ah. Hello? Nasikia sasa. Wakija kina Roma waambie mimi sipo.
Ay, sawa, lakini unatakiwa ule kwanza.
Hapana. Siwezi kula sasa hivi. Ila wakija waambie mimi sipo.
Wewe jamaa vipi wewe? Sasa hutaki kula vipi na wakati ni chakula nimekupikia kwa ajili yako?
Naifat. Naifat. Hi?
Shikamoo kaka.
Marahaba, wewe umekuja saa ngapi hapa?
Tangia asubuhi.
Ah. Sawa, sasa huyu yuko wapi huyu? Naifat yuko wapi?
Yaani mimi ninavyoingia naye ndo nimemkuta anatoka.
Ametoka.
Kwani hajakuaga?
Usimwambie jamani asubiri wageni. Okay fine, sawa. Sawa, nisikilize. Hebu kuna mtu anakuja hapo nje hapo. Mpokee, halafu mwambie mimi sipo hapa.
Kaka bwana. Yaani upo alafu nimwambie kwamba hayupo.
Eh.
Haya sawa.
Ni Romi, ni Romi. Ila mwambie sipo. Nenda.
Karibu kaka Romi.
Asante. Vipi? Okana nimemkuta?
Ametoka.
Ah, acha masiara bana. Siku hizi ushakuwa unakutana na mimi.
Ah, sikudanganya ametoka.
Mbona nilimpigia simu na akaniambia yupo nyumbani.
Alikuwepo lakini ndo akatoka.
Basi sawa. Mimi nitamsubiri hapa mpaka atakaporudi.
Sasa unamsubiri, unajua anarudi saa ngapi? Bora tu ungeenda alafu utamcheki mwenyewe.
Alijawa tatizo. Nitamsubiri atakaporudi.
Vipi?
Ah, mwanangu kwanza nimemind.
Kwa nini tena?
Ndugu zako, sijui umeambia ndugu zako kwamba nikija waseme haupo. Nikamwambia mimi bwana nitakaa hapa hapa mpaka utakaporudi.
Sasa mwanangu, hicho ndio kitu cha kunimind kweli? Unajua madogo vitu vingine wanafanya kwa uzoefu hao. Wameshazoea mimi asubuhi nachomokaga hapa. Kwa hiyo kana walivurumushe tu. Wewe sio mind ya. Sio mind wadogo zako mwanangu, inakuwaje tena?
Ah, sawa, tuachane na hilo. Vipi, shemeji yupo?
Ah, Nefati nafikiri ametoka. Ananiambia anataka kwenda kwa Uncle P nadhani kama hivyo.
Ah, sawa, basi vipi kuhusu ile safari yetu?
Safari sijui kama nikikwambia utanielewa. Unajua kuna kitu kama kimenijia hivi. Nahisi kwanza ile safari tuigailishe. Aidha tuipeleke mbele kidogo kwa sababu naona kama hii issue haiko sawa hivi.
Hivi Okana una akili sawa sawa kweli mshikaji wangu? Yaani mimi nishaandaa location, nishaandaa chura wa kutosha, nishaandaa kila kitu. Alafu sasa unakuja kusema tu kirahisi rahisi kwamba safari haipo, sijui nini na nini. Mimi sitaki mwanangu, mimi ninachotaka safari iwepo na ile siku ambayo tumeipanga basi tuondoke.
Bro, sio kwamba sitaki kuenda unajua. Mimi sio kwamba sitaki kuenjoy. Nataka sana. Lakini kitu ambacho kimenitokea, hii safari haina usalama. Na isitoshe, kitu ambacho kinaniwazisha sana. Yaani baada ya ile kama ndoto kunijia mpaka naamka hivi, kwa hiyo inaniuma pia bado najisikia kama nina mafua. Yaani ninachokuambia sio kitu cha masiara bro.
Sikiliza sasa, mimi nakwambia kitu, sawa? Kuhusiana na gharama sijui nini, mimi sitaki chochote, sawa? Kinachotakiwa ni wewe uwepo wako tu. Na siku ikifika tu tunahakikisha wote tunaondoka, tunaenda kudili na jambo moja tu basi, hakuna kitu kingine Okana.
Kwa hiyo gharama unaona kitu cha maana sana, si ndio? Yaani kwa sababu umetumia pesa kununua vinywaji, kwa hiyo unaona kitu cha maana kuliko watu wetu. Bro, pesa inatafutwa. Au vipi bana? Na kama mimi nitakupay pesa yako yote, lakini mimi siwezi kwenda. Au kama mtaenda nyinyi wenyewe fresh, mimi siendi basi.
Okana, fanya hivyo. Mimi sitaki pesa kwako, sitaki chochote. Mimi ninachotaka ni wewe, uwepo wako na tunaondoka kwenda safari. Basi.
Bro, vipi? Mbona kama sielewi huko nje vipi?
Hakukuwa na malumbano by the way. Nilikuwa nazungumza na Romi hapa kidogo. Kuna vitu tulikuwa tunaelekezana hapa. Sasa labda utakuwa umesikia vibaya mdogo wangu.
Lakini nimesikia safari imegairika.
Safari?
Eh.
Wewe nani amekwambia safari haipo? Mbona safari ipo? Na kama ikitokea tumegairisha basi mimi nitakwambia. Kwa wewe masikio yako hayo yanasikia vibaya siku hizi. Wewe nenda sokoni kwanza.
Haya poa, lakini naombeni sana safari sijegairika. Nimejipanga sana.
Wewe nenda sokoni kwanza. Hayo mambo mengine tutazungumza ukirudi.
Jamani, mimi nimewaiteni hapa. Nataka mumsikilize mshikaji. Manake sijui mimi nimemuelewa vibaya au na nyinyi mtamuelewa kama nilivyomuelewa mimi. Sijui kwa upande wenu kama atakuwa yuko sahihi au vipi.
Brother and sisters, najua nitakachokisema hapa wengine mtanifikiria tofauti sana, lakini tu niwaambie kwamba mimi sina chuki wala msinichukulie tofauti kwamba labda nina nia yoyote mbaya kuhusiana na jambo hili. Mimi niko straight na nimenyoka na najua ninachokifanya pia. Ni kweli nilipanga safari na ni kwa ajili yangu, kwa kile kitu ambacho kimenikuta kwenye familia yangu, lakini naombeni tuigairishe safari hii.
Imegeirika bro, kirahisi rahisi tu bila sababu.
Mbona safari imeahirika hivyo ghafla? Kuna nini?
Ila mimi jana usiku kuna kitu kimenitokea mpaka naamka nikajihisi niko tofauti sana, yaani mpaka koo yangu imekauka, nimepata na flu pia. Na hiyo ndoto ambayo nimeiota ni sisi ambao tuko hapa tumeenda safari, afu kuna mambo mabaya sana yametukuta. Kupitia hiyo nikaona nisiwe mchoyo, niwaambie kwamba safari tuigairishe, tutapanga muda mwingine wa kufanya.
Bro, huna chingine cha kuongea, bali hizo ni imani za kishirikina.
Ah, hiyo haiwezekani kabisa. Sisi tushajipanga unajua. Yaani kila kitu tushaeka sawa. Alafu leo kirahisi tu hivi unakuja kutuambia safari hamna kweli bro? Ah.
Basi sawa, kama mnalazimisha sana, mi siwezi nikawazuia. Si mnaona gharama mlizotumia kuandaa safari ni bora zaidi kuliko maisha yetu? Basi sawa, ila tu niwaambie kwamba pesa zinatafutwa. Kuna muda sisi ni muhimu zaidi kuliko assets. Kwa hiyo kama mnanikatili kwa sababu tu mmetumia pesa zenu, nyinyi nendeni wenyewe, mimi nitabaki.
Hivi nyinyi mko pamoja naye?
Mbona imekuwa miaisho hivyo hafla?
Sikiliza, mimi nishota mara kibao hapa naokota hela. Sija kuokota hata siku moja. Hizo ni enzi za mitume huko walikuwa wanaota kama hivyo. Kina Nabii Yusuf, sijui Nabii nani huko walikuwa wanaota hivyo. Sio sisi kaka. Si lazima twende.
Na nyie sasa ndio muone, kwa sababu mimi ningemwambia mimi Mngeona kama mimi nazingua, lakini mshikaji anazingua sana. Safari haipo vipi?
Wale wanaosema ndoto za Alinache ndio hizo unazotuletea wewe bro sasa.
Sawa, nyinyi nendeni, mimi sitaenda.
Hiyo haipo kabisa. Sisi tunaenda wote bana, au vipi?
Wote tunaenda.
Sasa wewe sisi ni vipi peke yetu bana? Hiyo hatuwezi, hiyo haiwezekani bana.
Kwa hiyo hakuna, kwa hiyo hapa kajiandaeni safari. Kwa hiyo yani
Safari hiyo. Haya poa. Oya. Halo halo babu.
No.
Romi, Romi, Romi. Sikiliza bro. Haina haja ya kunimind unajua. Chukulia vitu vya kawaida tu, alafu mimi nafanya kwa ajili yetu sote.
Sikiliza Okana, unazingua sana unajua. Yaani umezingua kinoma noma. Yaani sisi tumepoteza muda, tumepoteza kila kitu. Alafu leo hii unakuja kutuambia tu kirahisi kwamba wewe uendi sehemu. I say, umenizingua kinoma, yaani umenikata kichizi mshikaji wangu.
Sasa Romi, kwani wewe unijui mimi? Wewe unajua jinsi gani mimi napenda kuvibe, jinsi gani napenda kufurahi, napenda kuenjoy kabisa. Lakini this is dangerous. Nimeona kabisa hii.
Sawa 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 Okana, unapenda kweli hivyo vitu, lakini mbona hatuendi sasa? Basi tuende zetu. Lakini unakuja kutuambia tu unatukata ni kwamba ile hamna kitu. Alafu mimi nishaandaa kila kitu. I say.
Tatizo lako moja Romi. Wewe unawaza tu kwenye kwenda kufanikiwa, tumenunua hiki, tumenunua, lakini hauwazi kuhusu sisi. Nisikilize. Hayo mambo ambayo umeandaa hayana umuhimu wowote ule zaidi yetu sisi. Hii kitu ni hatari mwanangu.
Sikiliza. Lazima niwe hivyo kwa sababu tayari tumefanikiwa, kila kitu tumekipata. Kwa nini tusiende? Kuna sababu gani sisi kukaa hapa na tusiende huko? Twende zetu tukaenjoy. Hili ni jambo lako unajua.
Sasa kwa ndio umeona kitu bora sana, sio? Hivi wewe Romi, serious? Hebu amsha akili zako vizuri. Hii kitu ni hatari. Mimi sio mpumbavu kukataza wewe kutokufanya hili. Kwa nini mimi sitaki kuenjoy?
Okana, sikiliza mwanangu. Lakini wewe ung'ang'anie tu kwenye ndoto, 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 umefanya hili, si umefanya hili, umefanya hili. Wewe unaota wewe nani? Unajua kama unazingua sana mshikaji wangu. Unazingua. Kwa hiyo niambie, tunaenda twende. Ndio maana tumeandaa mademu wazuri, tumeandaa watoto, yani kila kitu kiko fresh.
What shit? Yaani wewe unatakaje kwani?
Oya, Okana, unajua mimi sikuelewi unajua. Oya, unanizingua unajua.
Wewe unatakaje na kuuliza Romi?
Sawa, nitakuzingua.
Mimi mwenyewe nitakuzingua vile vile bwana.
Romi, acha. Mwachie. Haya, nini mnafanya? Mnajua kwamba nyinyi ni marafiki. Isitoshe nyinyi ni ndugu. Haya, mnafanya nini? Au mnaonesha nini? Unajua wanangu, nimewaita. Kuwaita kwangu kuna kitu nataka nizungumze na nyinyi. Huyu bwana eshanieleza vizuri sana matatizo yake na eshanieleza kilichosababisha mkamatane. Lakini ninachotaka kukwambia mwanangu kwamba hivi vitu usibishe, vipo na vinawezekana. Inawezekana uote kitu ni kweli kitokee, na sio kuota tu. Yaani inawezekana kabisa hisia zako, zile hisia zako zinavyokutuma, unaweza kuwa unataka kufanya jambo, lakini katika hisia zako, kwa maneno yenu vijana, yani mnasema unaona hapa sitoboi, basi hicho kitu kiache. Yaani hisia yako ikikutuma vibaya tu kwamba huku ninakokwenda nitapata matatizo, basi hicho kitu acha kufanya. Sasa na huyu bwana alivyosema kwamba ameota ndoto na sio kuota, anaona kama kweli kabisa. Kwa hiyo hili jambo naona hebu liacheni. Liacheni kabisa, hii safari iwacheni kwa sasa hivi. Mtakuja panga kipindi chengine mtakuja kwenda, lakini kwa sasa hivi hii safari iacheni. Kwa sababu nyinyi ni ndugu. Sasa kwa hiyo mkianza kushikana shikana, hii haileti picha nzuri. Mmenielewa vizuri? Lakini na urafiki wenu ukitaka udumu, lazima kwanza muwe mnaheshimiana na kila mtu anaheshimu mawazo ya mwenziwe. Sasa leo mnafika kushikana, nyinyi ni marafiki. Hivi kweli mnaheshimiana hapa? Pana heshima kweli hapa? Kila mtu anatakiwa aheshimu mawazo ya mwenziwe. Kila mtu anatakiwa mheshimu mwenziwe. Hapo urafiki wenu ndio utadumu. Leo huyu kakwambia hisia zake anazoziona kwamba huku tunakokwenda tutapata matatizo. We unafikiri huyu hakupendi? Au unafikiria huyu hawapendi hawezio? Kwa hiyo kazungumza kitu kwa usalama wako na kwa usalama wake. Kwa hiyo hii safari mimi ninavyoona, acheni kabisa. Mtakuja kaa, muje mpange kipindi chengine mtakuja kwenda, lakini kwa sasa hivi acheni kabisa hii safari. Mumenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo safari kwa sasa hivi nataka Nisije nikasikia tena mambo ya safari. Kwa hiyo mimi ninachowaomba kwa sasa hivi, mukae, mutulize akili zenu, mutakujaenda kipindi chengine, lakini sasa hivi safari ivunjike na nisije sikia kabisa kwamba kuna safari.
Sawa, tumekuelewa.
Mmenielewa vizuri eh?
Sawa, mimi nimekuelewa mzee.
Na wewe uko umenielewa?
Yeah. Mimi nimekuelewa Uncle B.
Mimi nakushukuru sana. Kiukweli umeniokoa kwenye matatizo makubwa sana. Yaani kwa akili zangu za kawaida sifikiri kama ningeweza kulimaliza hili. Yaani sijui nikushukuru kwa namna gani. Ila asante sana Uncle B.
Unajua, mimi najua kwa mulivyo vijana, kwa peke yako usingaliweza kulimaliza hili, lakini pia ninashukuru, na pia na wao inatakiwa wakushukuru sana, kwa sababu umewasaidia sana. Bila hivyo wengepata matatizo, lakini usijali yangu.
Lakini hivi anko, umejuaje hizi taarifa? Kwa sababu umekuja muda ambao tayari tuna malumbano, ni kama kuna mtu amekupa taarifa hivi.
Inaifati alikuja asubuhi nyumbani kwangu akanieleza kila kitu, akanambia naona huyu mtu hajielewi elewi, kwa hiyo nikaona nije ili msije mkaumizana. Na ni kweli mawazo yangu ni vile vile, kama ningechelewa naamini mngeumizana, kwa sababu vijana mna mambo mengi sana. Kwa hiyo nimeona nije angalau niweke sawa.
Ah, kweli anko. Haikuwa rahisi tena kwa pale tulipofikia.
Sasa
Ila anko, asante sana, na mimi nikwambie karibu ndani upate chochote kitu.
haya, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo
Sitoingia leo, lakini iko siku nitakuja ingia.
kweli anko. Haya.
Haya, niagie.
Roho hicho huna. Asho.
Kapatia jamani.
Okay, tafuta shoti mwenyewe.
Mlango ufunguki.
Takutia hii
Sio
Sasa.
Fumba macho tena usiyafinye finye.
Sisi pokea zote.
Post. Wewe mzee njoo. Ah, usikie. Wewe baba. Baba.
Hapa sisi tushapigana tayari.
Sikiliza, huyu kaniambia mpaka usikie lolote unachokitaka kile, mimi niko tayari. Na sijakisikia bado.
Ukishasikia sasa mara ngapi imekuwa kubwa.
Tuanze kati sasa.
Moto moto moto. Action.
Unaona? Tatizo lako uko positive, wewe unawaza kwenye kufanikiwa.
Alikuwa hapa isha hapo amenya.
Itaka faili yeso tu. Kidogo.
Haja sauti tayari.
Unajua kustuka, stuka moja kwa moja. Unastuka alishia kama ndobe, kama samaki.
Nimehesitate.
Usiishie kama samaki, yani stuka moja kwa moja. Yani stuka. Mwanza subiri kwanza.
Nakuja hapa.
Yes, hapo. Atunde chini.